Acha ujinga wako wewe.
Naomba tuheshimiane, tuheshimiane, tuheshimiane kabisa Salome. Heshima ifate mkondo wake kabisa. Yule ni mke wangu tena ni wa halali kabisa. Nimemchumbia, nimeenda kwao nikamtolea mahali, zee nikapita ndoa nikamuoa. Alafu wewe unakuja kirahisi rahisi tu unasema kahaba. Unajua maana ya kahaba eh? Nimemtolea mahali kabisa. Sasa wewe unamhitaji mke wangu eti ni kahaba, na wakati wewe ni side chick. Ni mchepuko tu, haujulikani hata na yeyote. Alafu kirahisi rahisi unamuita mke wangu eti ni malaya. Wewe vipi wewe? Wewe ni side chick nini wewe? Wewe ni mchepuko tu usiojulikana na yeyote. Chunga mdomo wako huo.
Yaani Samu, naona sasa hivi umenichoka. Wewe ndio kuongea maneno hayo mbele yangu. Unaniita mimi side chick, unaniita mimi mchepuko, unanifananishaje mimi na kuku? Hivi kweli Samu, wewe unaniita mimi side chick?
Yaani kwa hiyo unamaanisha nataka uniambia unalia? Embu acha ujinga ujinga wako huo. Unanitia uchulo mimi hapa. Nimekwambia nauguza mke wangu. Sasa unavyolia hivyo utanitafutia majanga. Kuna vilio vingine vya nuksi. Sasa unalia lia nini sasa? Kukuita mchepuko au? Sasa kama wewe sio mchepuko wewe ni nani? Embu acha kujiliza bwana, nyamaza huko.
Yaani tatizo sio kulia, tatizo upwipwi baba. Nina upwipwi kila kona. Yaani hata ukisema uniguse shingo, nipo hoi hai, sitojiweza kwa lolote. Baba upwipwi, upwipwi usijiwezi kwa lolote. Nimeimisi mbungo mimi jamani Samu, nimeimisi mbungo. Yaani angalia unafanyaje unilambishe mbungo.
Yaani kichwa chako iko ukisema tuondoe mapenzi, nahisi tutabaki na box. Muda wote tu unawaza umalaya umalaya. Wewe unataka nikulambishe mbungo hapa? Uoni kama tupo kwenye kadamnasi ya watu, unataka eti nikulambishe mbungo? Wewe una matatizo eh? Yaani wewe umekaa tu kiumalaya umalaya tu. Usipoipata hata siku moja ujisikie amani. Nimekwambia nina matatizo.
Jamani naitaka hivyo hivyo hadharani. Naitaka mbungo.
Yaani mbongo ipi unayoongelea? Mbona maneno yako hayana stara? Wewe nahisi na jine Maimuna eh? Muda wote unautaka. Vipi wewe? Eh?
Yaani jamani nautaka huo mguu wa mtoto mdogo. Na hayo mayai ya bundi nayataka niyanyonye.
Yaani I say hapa nahisi hamna mtu hapa. Naona nijiondokee zangu tu.
Hivi shoga yangu, kumbe upo hapa. Nimezunguka kweli kukutafuta. Sema kuna jirani nimekutana naye hapa, akaniambia una grocery sasa hivi umefungua. Kumbe upo hapa. Jamani kweli Mungu kakubless. Maisha naona mwenzangu yanakunyookea. Sisi kila siku, kila siku itwaye leo, minuksi tu imetujaa. Tuna nuksi kila kona. Hapana bwana shoga yangu, usiseme hivyo. Hakunaga mwenye nuksi. Sema kujituma tu na kujitoa, ndo Mungu anakupa. Mimi nashukuru Mungu kwa hiki alichonibariki. Sikosi 200 300 ya kunisogeza na sikosi chakula. Namshukuru Mungu. Hilo siseme hivyo, hakunaga mwenye nuksi bwana shoga yangu. Yaani shoga yangu, nikikwambia mambo yaende basi jua yaende kweli. Sisi wengine tumelogwa hadi kwenye kishundu. Yaani nuksi juu ya nuksi, hatueleweki, tupo vululu valala. Yaani nakwambia penyewe, jana nimetoka kwa mganga, nimetaka kuiupdate mbungo yangu, maana mambo yaendi, mume wangu kanikimbia na mpango wa kurudi hana kabisa. Na wale waganga wenyewe sijui kama kweli wameniambia maji ni yamwagie mlangoni, maji ya upendo, wanasema love water. Nimeyamwagia na sioni dalili yoyote ya mume wangu kurudi. Na ingawa yule mganga alisema atarudi mume wangu kwa ndoto, sioni dalili yoyote ya kurudi. Yaani na wewe shoga yangu una haki ya kulalamika maisha magumu. Unatoa 150,000 na hapa waganga kisa mbungo. Wewe shoga yangu umeanza kuilamba mbungo toka miaka 80 huko hadi sasa hivi unataka unaambia una ushamba nayo. Ukiangalia wanaume wapo wengi, unahangaika hangaika na huyo mume wako. Mume wako analambisha mtu mwingine huko mjini, unakaa unamwendea hadi kwa mganga. Si bora ungetulia tu hiyo 150,000 ukafanya biashara nyingine. Kapalamba mdende we mlamba kidali. Hivi unaujua utamu wa mbungo wewe? Unaujua utamu wa mbungo? Mimi nimetoka hapa mguu kwa mguu, nimeenda kwa mganga, nimeimisi kuilamba mwenzio. Na kiona unajifanya unaongea ujinga ujinga mwingine, nitakuchomeka hata bisibisi ya kutu kwenye kishundu. Mimi nimeimisi kuilamba. Wewe kama mume unaye wa kukulambisha, utulie na ushukuru. Mimi mwenzio nimeimisi. Na nina hapa nakwambia, na mpango wa kutafuta kijana nimlee. Maisha yakienda niendelee naye. Sasa wewe unaniambia eti mimi ni mshamba mbungo. Mimi mshamba mbungo kutoka lini? Mimi nakwambia nimeimisi. Yaani sasa mbona kama umenikasirikia mimi? Yaani upwipwi wako huo wa masikio unataka unifokee na mimi? Mimi nimekosea nini? Wewe si ndo kimekuleta hapa kizabizabina, kishondo kinakusumbua. Umekuja kulopoka hapa maisha na kupelekesha. Unasema sema mimi nakuingilia maisha yako. Wewe vipi tena?
Ukubwa huo, umri huo, unahangaika na mbunyeto, unashindwa kutulia na wajukuu zako, kuwalea, maisha mengine yakasonga. Wewe unataka kujifananisha na vijana, umri huo ushakuacha, fanya mambo mengine tu. Yaani kwa utu uzima upi huo nilionao bibie? Mimi bado kijana mbichi kabisa, mtu mzima anachambia panga, natawazia bahari au natawazia kokoto kusema mimi ni mtu mzima. Nakwambia ukome, hiyo kauli yako uikate, nisione unaongea masikioni mwangu. Nakwambiaje, mimi ni bado kijana. Alafu wanasema hivi, ng'ombe azeeki maini. Na nakwambia nikipata mtoto wa 2000 atanyooka hapa, lazima ataniganda. Nitampa vitu vya 80, atang'ang'ania hapa hatoniacha. Yaani kwa shepu ipi hiyo mpaka kijana kung'ang'anie wewe? Shepu una, sura una, imekataa kabisa. Mwili unaufosi tu kurudisha ujanani, lakini umekataa. Ukiona kijana amekung'ang'ania wewe, amefata pesa, lakini hakuna chochote atakachokufuata wewe. Na hata kama akikufuata wewe lazima atakuchiti tu, una maajabu. Nakwambia bora urudi tena mambo yako mengine. Usihangaike na masuala ya mbunye tu, waachie vijana. Hujapata wewe wa kukunogesha, ndio maana maneno yanakutoka ya ovyo, yasiyokuwa na heshima wala staha. Haujui wewe ladha ya mbungo wewe. Ukipata kukunogesha ndio akili itakukaa sawa. Mimi sinakwambia hapo unaniona kama lofa, unaniona mimi kama mjinga. Sasa nakwambiaje? Mimi nakuhakikishia na ninakuahidi lazima nitakuja kwako hapa kukutambulisha nimepata kijana tena handsome boy kabisa, sio tarajia. Si unaniona mimi kidaso hapa na sura ya ajabu eh? Mimi nakwambia bado ni mbichi. Nakwambia kabisa, ng'ombe hazeeki maini, lazima nitapata kijana tu.
Je, mjomba, vipi kwanza mambo yanaenda? Mjomba, nimekuja kwako na ishu moja hapa na shida ya shilingi 6,000. Naomba unisaidie na mazingira yangu hapa kidogo amekwama. Naona sielewi mambo yapo buba, sielewi. Nisaidie 6,000 mjomba.
Sasa kama wewe kijana 6,000 hiyo unakuja kuniomba mimi mzee 6,000 naitoa wapi? Wewe unashinda kuangalia TV huko muda wote kucheza magemu kama mtoto mdogo, alafu unategemea mimi nikupe pesa kirahisi rahisi. Umekikalisha tu kishundu kwa kwenye sofa, unashinda kutoka nje kwenda kutafuta pesa kama wa kiume. Wewe una matatizo eh? Hakuna hela nyepesi hivyo, kaza mtoto wa kiume.
Sasa wewe unataka unipande kichwani. Nimekuja kinyonge tu hapa, nimekuja kibaharia kuja kukomba shilingi 6,000. Maneno yanakutoka, maneno yakutitimuka kama pishkali. Hebu mjomba basi ujiangalia maneno mengine unachoongea. Sasa wewe unasemaje eti mimi nakikalisha kishundu kazi yangu kuangalia TV? Una hakika sijaenda nje kufoshi? Mimi nimeenda nje nimefoshi, mazingira hajatiki, mazingira hajakubali kabisa. Sasa unashinda kunizingatia 6,000 hapa afu maneno yanakutoka hivi. Kama hutaki sema, sio unalopoka lopoka tu maneno sio stahili. Mwenyewe naweza nikatoa shiti nikakutemea mbovu hapa. Akili zangu zenyewe zipo fresh, zipo fresh kabisa.
We kizibo we kizibo tuheshimiane. Mimi ni mjomba wako ujue. Unanihitaji mimi piskali? Unashindwa kuwa na heshima na watu wazima. Hivi unaniita mimi piskali? Kizibo, kizibo, usinipande kichwani, usinipande kichwani nakwambia.
Wewe ngoli naishi naenda kuchanganyikiwa. Unasema nisikupande kichwani, mimi nimekuja kupanda kichwani kwako? Si unaona kabisa mimi nipo pembeni yako kabisa hapa. Unasema mimi nimepanda kichwani kwako? Alafu isitoshe nikikuita pishkali sijakosea. Wewe kidevu kama embe, ukinawa uso kabisa, maji yanateleza kabisa kama kwenye embe. Una ndevu hata kidogo. Mimi mtoto mdogo nimekushinda ndevu, alafu unataka nikikuita pishkali ukashirike? Una mind nini? Hebu nionyeshe basi hata ushahidi wa ndevu.
Yaani hata kama ndevu sina, sio uniite mimi piskali. Unajua maana ya piskali? Mtu mwenye kifua chenye matiti, alafu mtoto mlaini mlaini. Mimi unaniona kabisa nimekomaa, sina nywele kabisa za kike zile, unaniona kabisa sijajitia lipstick, alafu unasema mimi piskali. Unajua maana ya piskali? Wewe naona kama nyumbani kwangu pamekushinda. Chukua vilago vyako, ondoka, rudi kwa mama yako. Mimi nitajua nitamwambiaje dada yangu. Wewe nahisi sasa hivi pasha kushinda hapa. Unatafuta tu sababu nikufukuze, nionekane mimi mjomba na nongwa, nionekane mimi mjomba na roho mbaya. Wewe kama vipi, wewe ondoka. Naona unaniletea dharau hapa. Mimi siwezi nikapigana na wewe. Watu wenyewe unaweza kwa wagonjwa, tukakupiga hapa ukazimia, nikapata kesi kwa dada.
Wenzio Waswahili wanasema mjomba ni mama. Kwa hiyo kama mjomba ni mama basi we ni mama tu. Na ndio maana hata hujabarikiwa kwenye masuala ya ndevu. Alafu isitoshe unanifukuza hapa, wewe sio kwako, hapa ni kwetu wote. Yaani hapa ni kwetu wote, unanifukuzaje nyumbani kwangu? Hapa ni kwetu wote.
I say, na ndio maana serikali imekataza masuala ya bangi. Kweli hawajakosea kabisa. Hizo bangi ulizovuta dogo, hizo bangi ulizovuta kizibo, naomba wachane nazo. Wewe unasemaje hapa ni kwako, eti kwetu wote? Ulichangia hata hela ya tofali hapa? Wewe bangi zinakusumbua wewe.
Aje, naishi pishkali imemind, pishkali inajishaulisha. Yaani pishkali naona unajishaulisha. Naishi kabisa unajizima data. Kwa hiyo umesahau kama huu ni mjengo wetu shote, si ndivyo? Huu mjengo ni wetu shote. Sasa kwa nini unanitoa kwenye madaraka? Unajifanya madaraka yako, sio? We una data nini pishkali?
Ui! Mimi sio piskali.